Karibu 255 Futball. Leo tutaangazia kiundani mbinu za kocha wa muda wa Simba Juma Mgunda, ubora wake bila kusahau madhaifu yake. Ila kabla sijaendelea, ningependa kukuomba wewe mdau usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata madini haya adhimu kutoka kwetu. Kupitia video hii utaweza kujua Juma Mgunda ni kocha wa aina gani kimbinu, pia utaweza kujua ubora wa mbinu zake bila kusahau madhaifu yake kama kocha. Kwanza kabisa, Juma Mgunda hupendelea zaidi mfumo wa 4-2-3-1, lakini muda mwingine 4-3-3, ila yote akiwa na lengo la kumiliki mpira na kushambulia. Juma Mgunda sio muumini kabisa wa soka la kujilinda, bali ni kocha anayehusudu zaidi kushambulia kuliko kujilinda. Tutazame kidogo kiufundi namna kocha huyu anavyocheza. Kwanza kabisa, Juma Mgunda anahusudu kutawala mchezo kuliko kitu chochote. Hivyo kwa kocha anayependa kutawala mchezo, eneo nyeti linaanza kwa walinzi mpaka katikati ya uwanja. Hivyo Juma Mgunda timu yake huanza kujenga shambulizi kuanzia chini kwa walinzi, ambapo chaguo lake la kwanza likiwa ni Henock Inonga pamoja na Kennedy Juma. Inonga na Kennedy wanakuwa na jukumu la kuanzisha mashambulizi, huku eneo la kiungo anapocheza Sadio Kanouté kama chaguo la kwanza linahusika kwenye ujenzi wa shambulizi. Build up. Kwa Kanouté kurudi chini kuweza kutoa wigo wa machaguo ya pasi, huku upande wa kulia anapocheza Israel Mwenda nao ukihusika. Kwani wakati mpira ukiwa kwa walinzi wakati, mara nyingi Israel huwa anasogea chini mita pungufu ya 20 kuomba mpira ili aweze kupanda nao. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni kwamba hutumia eneo la kiungo ya ushambuliaji ambapo anacheza Clatous Chota Chama katika kujenga shambulizi kutokea nyuma ili timu iweze kuondoka kwa pamoja kwenda mbele wakati wa kuhamisha mpira. Transition. Chama hurudi nyuma kutengeneza mstari wa wachezaji watatu ambao ni Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin. Hii inaleta urahisi pindi timu inahamisha mpira kutokea nyuma kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji eneo lao, kurahisisha upigaji wa pasi fupi fupi kwenda kushambulia.
Je, kwa nini Chama hulazimika kurudi chini?
Ni kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu. Hivyo Mgunda hupenda Chama achezeshe timu kuanzia chini. Chini ya Mgunda, Chama ameonekana kucheza chini zaidi pindi timu inapoanzisha ujenzi wa shambulizi au build up. Namna ya tatu ni maeneo ya pembeni. Mara nyingi mpira ukifika mita kuanzia 30 kutokea lango la timu pinzani, Simba huchanuka pembeni ambapo Kibu Dennis hutawala eneo la kulia huku Augustine Okrah akitawala eneo la kushoto. Mgunda amekuwa mpenzi wa kupendelea kasi maeneo ya pembeni ya uwanja katika kuhatarisha lango la mpinzani. Kwa namna Simba inavyojengwa, utagundua kuwa kama Chama atakuwa anatawala eneo la kati la timu pinzani, timu pinzani itajikuta ikishughulika naye. Basi tegemea kuona maeneo ya pembeni yakifunguka na kuwapa nafasi Okrah pamoja na Kibu kutengeneza hatari. Hii inajidhihirisha kwani Okrah ndiye mchezaji mwenye kutengeneza nafasi nyingi zaidi nyuma ya Chama, akiwa na wastani wa kutengeneza nafasi 4.2 kwa kila dakika 90, huku Kibu akiwa na wastani wa kutengeneza 3.6 kwa kila dakika 90 za mchezo. Mpaka sasa chini ya Mgunda, Simba imeonekana kujengeka maeneo yote matatu ya uwanja: kulia, kushoto pamoja na katikati. Tuangalie kidogo upande wa kujilinda. Simba ya Mgunda inajilinda kwa kufanya mfuato wa kivuli au kwa lugha ya kiufundi ni shadow marking. Maana yake ni kwamba pindi Simba inapoteza mpira, kila mchezaji ana wajibu wa kuanza kuhakikisha mpinzani aliyepo jirani yake anakosa utulivu wa eneo katika kupokea mpira. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni idadi kubwa ya wachezaji kurudi katika eneo lao, halafu wanajenga muundo wa 4-1-4-1. Yaani nyuma mstari wa mabeki unabaki kama ulivyo, alafu mbele yao anasimama Sadio Kanouté kwenye idara ya ulinzi, huku mbele ya Kanouté kukiwa na viungo wawili wakati wa kushambulia, ili ikitokea mpira umerudi kwenye umiliki wa Simba uweze kupokewa na kushambulia, huku kulia na kushoto pia kukiwa na watu wawili na mbele akisimama Moses Phiri. Hii ndiyo maana Juma Mgunda katika ligi kuu hajaruhusu bao lolote mpaka sasa akiwa na Simba. Je, ni yapi madhaifu ya Juma Mgunda kiufundi?
Kwanza kabisa, udhaifu wa kwanza ni kwamba Juma Mgunda anapenda viungo washambuliaji wa pembeni kukimbia katika mwelekeo mnyoofu kuliko kukimbia kwa kuingia ndani ya boksi la mpinzani. Kwa nini? Ni kwa sababu anawapanga tofauti Okrah na Kibu Dennis. Kwani miongoni mwa mabadiliko ya soka la kisasa ni kwamba kiungo mshambuliaji wa pembeni anayetumia mguu wa kulia anatakiwa acheze upande wa kushoto. Vivyo hivyo kwa kiungo mshambuliaji anayetumia mguu wa kushoto anabidi acheze kulia ili iwe rahisi kukokota mpira kwa mwelekeo wa ndani kuliko mnyoofu. Ukiangalia kwa makini utagundua Augustine Okrah anakimbia zaidi kwa mwelekeo mnyoofu, hivyo hushindwa kusogea karibu na lango na kupiga mashuti golini. Mara nyingi hupenda kupiga V-pass itakayowakuta wapinzani. Ukumbukwe Okrah ni kiungo mshambuliaji anayejua sana kufunga mabao, kwani msimu uliopita amefunga mabao 14 akiwa na Bechem United ya nchini kwao Ghana. Udhaifu wa pili ni uwezo wa kuusoma mchezo na kufanya mabadiliko. Katika michezo kadhaa Juma Mgunda ameonekana kufanya mabadiliko yanayoweza kuipa timu wakati mgumu. Mfano ni kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet kule nchini Malawi. Kipindi cha pili Nyasa walitengeneza nafasi 6 na kulifikia lango la Simba mara 8 kwa sababu ya Mgunda kuamua kumpumzisha Sadio Kanouté ambaye kwa kiasi kikubwa alihusika kuwanyima uhuru Nyasa wa kujenga mashambulizi na kumwingiza Nyoni ambaye kwa kiasi kikubwa alishindwa kabisa kulitawala eneo hilo na kupelekea Nyasa kutawala mchezo huo. Kama umependa video hii zingatia kusubscribe, pia niachie maoni yako juu ya Juma Mgunda na mbinu zake. Asante, asante.